Uongozi wa klabu ya Simba umetangaza rasmi kuacha kufanya kazi na kocha wa klabu hiyo anayefahamika kwa jina la SVEN VANDEBROECK. Simba wametoa taarifa hiyo kupitia barua rasmi ambayo wameiposti kupitia kwenye akaunti yao ya mtandao wa kijamii ya Simba Sports Club ambayo ni ya Instagram by the way, kwa kuandika kwamba wameacha kufanya kazi na kocha huyo baada ya kukaa chini na kufikia maridhiano ya pande zote mbili. So kuanzia sasa Simba haitofanya kazi tena na VANDEBROECK akiwa kama kocha wa klabu hiyo. Na kupitia barua hiyo ambayo Simba wameitoa, naweza nikaisoma hapa, inasomeka hivi: Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inawatangazia wanachama na washabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu SVEN VANDEBROECK kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu hiyo ya Simba inamshukuru kocha Steven kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa na Simba, ambapo tulichukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Selemani Matola atakaimu nafasi iliyoachwa na Steven mpaka pale tutakapowatangazia atakayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Tunatambua kuwa kocha Steven ataendelea kuwa familia ya Simba, inamtakia kila la heri katika shughuli na maisha yake. Simba hashtag nguvu moja. Huo ndio ujumbe ambao umepostiwa kwenye Instagram account ya klabu ya Simba. Of course hii ni official page ya klabu ya Simba kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, wakiwataarifu wanachama wa klabu ya Simba lakini pia washabiki kwa ujumla kwamba kwa sasa hivi wameacha kufanya kazi na kocha wao anayefahamika kwa jina la SVEN VANDEBROECK. Jana tu Simba ametoka kupata matokeo mazuri ya magoli 4-0 dhidi ya Platinum ambao walikuwa wanachuana kwenye kuingia kwenye hatua za makundi katika klabu bingwa barani Afrika. So pamoja na kupata matokeo hayo kwa makubaliano ya pande zote mbili, Simba wameacha kufanya kazi na kocha huyo. Mpaka sasa haijafahamika by the way nini hasa ambacho kimetokea kati ya Simba na kocha huyo. Pengine labda kuna matatizo ambayo yametokea au pengine ni maridhiano tu ya kibiashara ambayo yamefanyika, na mwisho wa siku kila mtu ameamua kwenda na njia yake. Weka comment yako hapa chini ukiwa kama shabiki wa Simba lakini pia mdau wa burudani. Hata wewe ambaye si shabiki wa Simba, kama una chochote cha kuweka comment basi unaweza kushare nasi hapa chini kwenye comment box.
It's beyond, baby.
Nikukumbushe tu kwamba hii ni Info Sports ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.